Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeri mko salama na mimi niko salama. Leo nimekuja, sikutaka kuonyesha sura yangu kwa sababu nikionyesha sura niko chooni, niko naoga. Na yani hii krimu yetu haionekani vizuri, ndio maana nilitumia hivi. Nachukua video ya Mkiswahili kwa sababu siku nyingi napenda kuposti video za Mkirundi. Nimechukua video ya Mkiswahili. Nilikuja kuwaonyesha jinsi mimi ninapoosha sura. Tuchangie sisi wote, tuangalie faida tutapopata. Mimi kwa kusema niwaoneshe, nimeshapima. Hii nimeshachanga. Niliona kusubiria kuleta mapoda, hakuna mwenye hajue mdalasini, na mwenye asiyojua mdalasini atanielezea, nitamuonesha unga na magome. Sawa, hii ni mdalasini nimeshachanga mimi. Hapa kuko mdalasini, hapa kuko sukari, sawa, hapa kuko asali, hapa kuko ndimu, njo limawe, sawa, nimechanga, sawa. Hapa kama una sabuni utatanguliza kuosha sura yako na sabuni, ushamaliza unaosha na mdalasini, unafanya masaji, unafanya masaji, unafanya scrub, scrub, scrub masaji. Ukishamaliza unaacha dakika 20 wala 10. Kama una muda, kama uko na haraka utaacha 10. Kama una muda unaacha dakika 20. Huyu ni mdalasini, siri ya mafanikio. Mimi nilikuwa najikirimu nikashimamisha kwa sababu ya uwezo. Uwezo umenishia, uwezo mdogo wa kufika dukani. Nikaona sitajisumbua, acha tu niache tu. Siku nitaona niko na uwezo wa kufika dukani, nitanunua mafuta. Lakini kabla sijafika dukani, acha nijisaidize mdalasini, sukari, asali, limau. Basi sikutia kingine. Nishaviona. Na kama unaweza kupata mafuta ya nazi, unaweza kumwagia original. Sawa, kama unakosa mafuta ya nazi, it's okay. Usijali, utatumia hii njia. Unaamka asubuhi, kama unasema lakini ni vizuri usinawe na sabuni macho. Amka asubuhi mapema, chukua hii kona hii tu inatosha. Osha sura yako, sura nzima. Osha, osha. Unaona? Hii ndio mimi naoshesha sura hii. Osha. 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 Ukishaosha unafanya nini? Unaacha dakika 10 wala dakika 20. Ukivifanya tu siku 3 utakuja kunipa mrejesho. Ukitumia kuosha sura na hii mdalasini na asali na limawe, utakuja kunipa mrejesho. Utanipa majibu. Wewe mwenyewe utanitafuta, utaniambia mimi nimefanyikiwa. Kama unajikirimu, tumia hii njia kwa kuosha sura yako. Achana na sabuni. Kama hujikirimu, tumia hii njia. Achana na sabuni, tumia hii njia, osha sura yako. Ukishamaliza utatia nini? Utachukua maji ya mdalasini na msumari, unapompa sura. Ukishapompa sura yako, na kama una mafuta ya mdalasini utapaka. Ukishamaliza kupompa sura, utapaka mafuta ya mdalasini. Je, mafuta ya mdalasini utaniuliza naweza kuyapata aje? Mimi kila kitu nitawapa. Mafuta ya mdalasini nitakuonyesha jinsi utayatengeneza kwa kutumia mdalasini. Mafuta, maji ya sura nitakuonyesha jinsi utayatengeneza kutumia mdalasini na msumari. Unapita sehemu sura yako unanukia vizuri. Umeshaviona? Nitawaonyesha, nitawapa mavideo yote jinsi mtakuwa mnatengeneza maji ya sura kutumia mdalasini na msumari, njo karafuu pamoja na karafuu, maji ya sura. Mafuta ya mdalasini nitawaonyesha jinsi mtayatumia, nitachukua video niwaonyeshe. Sawa, mimi nawapenda sana tena sana, sitaki kitu kikote kitawapita. Hivi ni vizuri vya kwangu.